Kama ni kofia amevaa, kulikuwa na jua, amechukua ile imepakwapakwa masinzi masinzi, kwamba ni mtu wako na shida, lakini si hakuwa na shida. Huyu mtu aliwachwa na Mungu, ndio shida yake, na anataka roho ya kuzimu imtabirie. Aliye na hiyo roho ya kuzimu, maana wanakataka kuzungumza ama wanashindwaga kuitaja. Hizo ni roho za kuzimu. Hebu endelea hapo mbele.
Jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Ehe. Ehe.
Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua?
Ehe.
Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote jambo hili.
Eh. Eh. Mhm. Mm.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Eh? Unasikia sasa? Yeye akienda, mtu akienda pale kwa waganga, akienda pale kwa kupiga mburuga, ataulizwa unataka nikutafutie nikuletee nani? Aje kunda mgosi fulani umwe amala gonicha. Gera ni mwanyi kama ni ng'oma ng'ombe. Vangu kimwa ng'ombe vandu vagenyi vako vacha. Vave kunda vimanyi ni bada. Vave fulo ni ng'ombe ubu. Ni bada mi mwana wabebwaga vana kila saa euva mwana vikamerida dwabe afa. Ni kicha beboneka. Na jip. Hebu endelea.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Eh.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti.
Haleluya, ngoja. Yule mwanamke alipompandisha, alipomwita Samuel akajitokea, na yule mwanamke mtambuzi akajua huyu ni Samueli nabii. Hebu endelea hapo. Kakema sana kwanza.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya
Ehe. Eh. Mbona kwa kikwanikalia nembe kwa mchili? Kwa kikwanikalia nembe kwa dada ikansenyi? Maana roho imetoka hapa ni nabii. Kwacha kote malago kwa mchili wa kufuye kala. Sasa kwacha kote malago kwa babayo oko mchili ufuye, amejitokeza ni Samuel. Yule mama akamjua. Hayo huyu abelola Samuel nani? Eh? Nani bekwanye na Samuel? Hapana Saulo. Oh, hebu endelea hapo.
kwa kuwa wewe ndiye Sauli?
Eh?
Mfalme akamwambia, usiogope,
Eh, useke ubua.
waona nini?
Kwa bona ki?
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika.
Eh? Eh, Mungu anatoka kutoka chini. Ga. Halo, endelea.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Eh. Ni mfano kufane bada.
Akajibu, ni mzee anazuka,
Eh. Eh, anazuka na nywele kubwa, maana alikuwa anywage. Eh?
naye amefunikwa vazi.
Eh?
Basi
Vazi ya unabii. Eh?
Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Aya, akasema ni mtu wa mafuta huyo. Eh?
Akainama uso wake mpaka nchi,
Kapiga magoti kabisa, kajua kabisa huyu.
akasujudia.
Eh, alafu
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha
eh, kwa nini umenisumbua ukinivuta na mimi nilikuwa nimelala huko kwa sanduku zangu ya shaba ama kwa pango nzuri? Kwa nini kwa chani onda nifume banduni? Eh?
hata kunipandisha juu?
Eh.
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana,
Eh. Nimesumbuka.
kwa kuwa hao Wafilisti wanifanyia vita,
Eh? Ndio maadui wamekuja, wachawi na waganga wamekuja, ndio nimekuja kutafuta msaada. Sasa tuone huo msaada wako umetafuta kwa mganga ama kwa mchawi, tuone kama utakuokoa. Hakuna. Hebu endelea na Isa.
naye Mungu ameniacha,
Na sigilo ni Mulungu.
anijibu tena,
Hata Mulungu ndobe mjibu.
wala kwa manabii
Hata kwa manabii nikienda kuombewa hakuna unabii wangu unatoka.
wala kwa ndoto.
Hata kwa ndoto.
Kwa hiyo nimekuita wewe,
Nimekuita wewe na kubanga baba oho kunikorie malago.
ili wewe unijulishe nifanyeje.
Unijulishe nifanyeje baba oho baba mang'ombe kufuye kala niko nave kukotia.
Dibonya wada dazingirwa ni makongo na vifo bonya wada. Sasa sikiza majibu sasa.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi,
Aha. Wakikuna kwake kunikotia
akiwa Bwana amekuacha,
kabona Mulungu akusiga
naye amekuwa adui yako?
amekuwa adui yako.
Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
Eh? Seshikoni ne kutabiriege kwamba ohoko kamjeuri na ukusigwa ni Mulungu na ndio imetende. Endelea na Isaka kuone sasa.
Bwana amekurarulia ufalme mkononi,
Hey, wameria kuinja utajiri wako na wameria kuinja uzuri wako gose. Eh?
kumpa jirani yako,
Na waneka jirani wako. Ndio unaona watu wanasumbuana. Oh, yule alikuwa juzi masikini, sahii ametajirika. Sasa mwaha, angalia yule amepona, mimi nilikuwa na magonjwa, sahii magonjwa ndio inanitesa, sahii yule ananona kunona. Sahii ehe.
yaani Daudi,
Ehe.
kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana,
Utaki kutii sauti ya Bwana.
wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki.
Ehe.
Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo.
Ehe.
Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti.
Ehe.
Hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami.
Eh. Hapo ngoja sasa. Mugosi wagora wafuma boruba rumunyi na ngubo rakirendengero kirwa mikoba ya mwangeka wakuzera wala Bwana kesho sairi uhuna mdawano wako dikwa dikanya dibose. Haleluya. Na ndiposa unaona watu wanaenda kuuliza miungu na unasikia watu wanakufa watu wangapi? Na ukisoma hapo Biblia unakuta watu walikufa wengi sana. Hey. Bantu banda bakakotia milungu rabo ngera ni harusi bele ya harusi kanicha mizimu ya goraola mwakaye matuku mengi msedredie sadaka ola mkafuma harusinyi igareshi chashingie machinyi bandu basanu biende pate sadaka, na ndio itakuwa hivyo. Simulienda kuuliza mizimu. Ah, sishangae mama. Sasa ni wewe mwenyewe ung'ang'ane ufuatane na Mungu. Ni wewe mwenyewe ung'ang'ane pale ulianzia, usiache. Bwana yuko kazini, Bwana anakutafutia amani, Bwana anakulinda, Bwana anakujua unapitia nini, na Bwana atakuwa anakulinda kila siku. Na Bwana atubariki.